Bila shaka haujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Mashabiki wa soka mkoani Lindi wametamba kwamba klabu yao ya Simba Sports Club itaitandika RS Berkane kwenye mchezo wa kombe la shirikisho utakaopigwa siku ya Jumapili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu hapa Muhammad Nyaulingo kwa taarifa zaidi kutoka Lindi.
Watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kuvuna alama moja ugenini, kwa sasa akili yao, macho na masikio ni kuelekea mchezo wao dhidi ya Berkane. Mashabiki wa Simba Sports Club hapa mkoani Lindi wametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
Mimi natarajia tuvune pointi 3, yani tupate magoli mawili tu dhidi ya mpinzani wetu. Tunacho tena nachoma ubani kabisa, Mwenyezi Mungu atufanyie uwepesi ili tuweze kushinda katika mechi hiyo ya Jumapili.
Timu yangu ya Simba mimi naiamini iko vizuri kwa mashindano ya kimataifa, na timu pinzani ambayo tunaenda kukutana nayo kwa siku ya Jumapili, uhakika wa kushinda sisi tunao kwa 100% kwa sababu game ambayo tumelofuata ya nyuma tumetoa sare ya kibabe kabisa, na tutajipanga vizuri kwa game ambayo ipo mbele yetu kutoa ubingwa. Kwanza tuna mpango wa kutoa ubingwa wa shirikisho ambao bosi Mo ameshasema na ameshaahidi kwa hilo. Kwa hiyo tuko vizuri na tutafanya vizuri zaidi.
Kikosi changu ninajiamini kipo safi na ninajiamini tutashinda.
Goli ngapi?
Tutashinda. Yaani kwa kifupi goli 5 tunaingiza pale.
5.
Yes.
Simba iko vizuri. Simba iko vizuri kuanzia 1 hadi 10 na ngapi tunaelewana na tunashinda.
Tumaini kwanza kutokana na mechi iliyopita wameonyesha ubora zaidi wa kujionyesha umwamba nje, na hata hivyo tunatakia Mungu awajalie wapate pointi 3 muhimu.
Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua ni mnyama Simba kuvuna alama 3 ugenini ama Berkane kuvuna alama 3 nyumbani. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Na mara baada ya kuwasikia mashabiki wa Simba Sports Club kutoka huko Lindi, sasa moja kwa moja tunaungana na Patrick Nyembera ambaye yeye yupo pale Casablanca, Morocco, na kubwa ni kwamba anakwenda kutufahamisha hali iko vipi kwa upande wa Simba Sports Club. Patrick, kama unanisikia?
Naam, nashukuru sana Akida Kilango na kusikia vizuri kabisa na tunawapata vema hapa Casablanca. Naam, kama ambavyo umeweza kuangazia, kweli nipo hapa na ukiweza kuangalia kwa upande wangu wa pili ni mazoezi ya kiufundi yakiwa yanaendelea chini ya kocha Pablo. Lakini kama ambavyo umeweza kuongea katika vipindi vyetu vilivyopita ni kwamba Simba wanajiandaa wakiwa Casablanca, lakini wakiwa wanahesabu siku muda kabla ya kwenda kule Berkane kwa ajili ya mchezo wao ambao utapigwa siku ya Jumapili. Pamoja nami hapa ninaye Wajina, ndugu yangu katika kikapu, bro wangu Patrick Rweyemamu ambaye ni manager wa timu ya Simba. Yeye atatujuza zaidi yale ambayo yanapaswa kufahamika. Exclusive ndani ya Mshikemshike. Patrick, habari saizi?
Salama, nashukuru Mungu kaka.
Mambo yanaendaje?
Kwema, kwema kabisa.
Hali imeanza kupuliza hapa Casablanca. Huko twendako napo hali iko vipi kwa ulichosikia?
Huko tunategemea kuwe na baridi na vile vile kutokana na teknolojia ya kisasa tunategemea kuwe na mvua kidogo. Kama ulivyoona hapa jana na leo kumekuwa na rasharasha kidogo na vile vile kumekuwa na baridi. Baridi sio kali sana, lakini muda ambao tunategemea kucheza ni saa 2. Tunategemea baridi litakuwa limeongezeka, lakini hatuna jinsi, mwisho wa siku lazima twende tukapambane kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Kwa kikosi ambacho tuko nacho mpaka sasa hivi Niger tulikuwa na majeruhi, lakini kuna recovery ambazo ulizungumzia mapema mlipofika hapa. Nini ambacho kipo sasa hivi katika kikosi?
Sasa hivi kwenye kikosi, kwanza tukumbuke tumekuja na wachezaji 23. Tumekuja na wachezaji 23, lakini miongoni mwao kuna Clatous Chama ambaye hawezi kushiriki kwenye mashindano haya baada ya kuwa ameshacheza katika mashindano ya awali ya Champions League. Wanabaki 22. Katika 22 niwe mkweli, mpaka sasa mchezaji mmoja ambaye anaweza tunategemea kwa asilimia kubwa anaweza kukosekana, Jonas Mkude, kwa maana ya kwamba afya yake kidogo haijatengamaa, ingawa jana aliweza kufanya mazoezi vizuri, lakini leo hajaamka vizuri sana. Bado anaendelea kuwa kwenye uangalizi wa madaktari, na ukiangalia siku takriban 2 zilizobaki, kwa maana ya session moja na ya kesho na ya kesho kutwa, siamini sana kama anaweza kuwa pati ya kikosi, lakini waliobaki wote wako tayari kupambana kwa ajili ya kuwapa burudani na vile vile kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Mnaondoka lini Casablanca na mnaenda vipi katika mji wa Berkane kujiandaa kwa siku hizo za mwisho kabla ya mchezo wa Jumapili?
Kesho tuna session ya mwisho hapa Casablanca. Baada ya hapo tunategemea usiku wa kesho Maana usiku mwingi kidogo tuamue tunaondoka kwa ajili ya kuelekea Berkane. Kuna kituo kimoja tutatua mara moja, alafu baada ya hapo tutapumzika. Kesho kutwa ndo tutaenda kufanya session ya mwisho ya mazoezi katika uwanja ambao tunategemea kuchezea mechi. Zaidi ya hapo programu nyingine nadhani zitaendelea baada ya hapo.
Patrick, katika kitu ambacho nimekiangalia hapa, Simba imekuwa na mdhamini SportPesa, lakini tukiangalia katika mechi mnavaa jezi Visit Tanzania. Imekuwa ni swali na naona kwamba kwa kuwa manager upo hapa unaweza ukatujibu kwa nini kumekuwa kuna aina mbili ya jezi ambazo mnazivaa.
Kiukweli ni utaratibu wa kibiashara. Ni utaratibu wa kibiashara kwa maana ya kwamba SportPesa ndio mdhamini mkuu wa Simba Sports Club. Lakini unapoingia kwenye Champions League au Confederation sehemu ya makundi, kuna fungu ambalo unapewa na CAF na wadhamini wenyewe wahusika. Kwa hiyo kuna masharti kwamba sehemu kubwa hii ya hapa haitakiwi kuwepo na mdhamini mwingine yoyote zaidi ya yule ambaye anahusika na wao. Kwa hiyo sisi kama sisi ni kuitangaza Tanzania pekee katika siku za mashindano hayo. Lakini ukumbuke hawatuzuii siku hizi za ziada. Sisi tunaingia kimashindano baada ya kuwa tumefanya pre-match, tumefanya press. Katika press lazima tuende tukiwa hatuna mdhamini wa SportPesa. Na la pili tunafanya pre-match meeting, hatutakiwi kuwa na mdhamini wa SportPesa. Lakini na la tatu, a day before match, ile session ya mwisho ya mazoezi, na yenyewe hatakiwi kuwa na SportPesa. Na mwisho siku ya mechi yenyewe hatakiwi kuwa na SportPesa. Lakini hizi siku nyingine zote lazima tuendelee na mdhamini wetu mkuu ambaye yeye ndo anayetufanya tuwe hapa, anayetulipa mishahara na anaendelea kutufanyia mambo mengi kwa upana wake.
Shukrani sana Patrick. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza na Patrick Rweyemamu na Akida. Bila shaka tutakuwa tumejibu swali wengi wakiangalia kwamba jezi zilizotolewa za Visit Tanzania mbona hazivaliwi katika mazoezi. Jibu umelipata ndani ya Mshikemshike Viwanjani na ni Azam TV. Tutakutana tena kesho asubuhi ndani ya Morning Trumpet ili kuendelea na yale ambayo yanaendelea na Simba hapa jijini Casablanca, Morocco.
Shukrani sana Patrick Nyembera kutoka hapo Casablanca, Morocco. Tukirejea hapa nyumbani Tanzania kuelekea pambano la kisasi litakalofanyika kesho katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, tayari mabondia wameshapima uzito. Hapa nikimzungumzia Tony Rashidi pamoja na mpinzani wake Bongani kutoka kule Afrika Kusini.
Nachotaka tu kuambia Watanzania, na kazi ngumu sana kama nilivyoambia, ila dua zenu na nimejiandaa vizuri sana, sitoangusha kama nilivyoangusha mwaka jana. Mungu abless, ushindi utabaki nyumbani. Kwa wale ambao hamjalipia vingamuzi vyenu, lipieni mapema sana ili kesho msije mkakosa raza. Kazi kazi, nawapenda na nashukuru sana.
I have to prove that the professor is in the house. He's here to check how is the homework of the student has been done. So it's all about the student. If he did his homework, he'll pass through the professor. So, but the professor still stand.
Kwa upande wa waandaaji wa pambano hili la kisasi, promota Amos Martin na katibu wa kamisheni ya ngumi Yahaya Pori wamesema kila kitu kipo sawa kisheria, kilichobaki ni kusubiri hiyo kesho kushuhudia pambano hilo.
Mabondia wote wawili, Bongani amefika uzito unaotakiwa. I mean Bongani made weight and also Tony Rashid made the weight. So it's all gonna be a fight tomorrow. Kesho watu watapigana.
Haya, promoter, kama tulivyoona hapa mambo yote yako vizuri, mambo yako na nini na nini na nini, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa, hamna kitu chochote kilichoharibika. Kama mlivyoona, Tony ametoa uzito unaotakiwa, pia Bongani Mahlangu ametoa uzito unaotakiwa na mkanda ndio huu hapo kama mlivyouona. Watanzania tunahitaji dua zenu, lipieni vingamuzi vyenu vya Azam TV kesho muone kazi na muone Tony anaenda kuifanyia nini Tanzania katika mwaka huu wa 2022. Karibuni sana, msikose kesho ndani ya Ubungo Plaza.
Bondia wa zamani hapa nchini Rashid Matumla amemshauri Tony Rashidi kuwa makini na kuwasikiliza makocha wake ili aweze kufanya vizuri kwenye pambano lake la kesho dhidi ya Bongani Mahlangu kutoka Afrika Kusini.
Wasauzi wa sasa si kama wasauzi wa zamani, wasauzi wa kipindi chetu. Kipindi chetu ilikuwa ni wasauzi wa kuforce, waforce hawarudi nyuma. Lakini wa sasa hivi ni wajanja, wanatumia akili, sometime wanarudi nyuma, wanakimbia, sometime wanafuata. Kwa hiyo angalie tu jinsi gani ametrainiwa na ameashika. Naamini kama atajitahidi atafanya vizuri. Asikie makelele ya watu, asikie kocha kamwambia nini basi.
Mashabiki wa masumbwi mkoani Lindi wamemwombea dua Tony Rashidi ili aweze kupata ushindi kwenye pambano lake la kesho dhidi ya Bongani Mahlangu. Tujiunge na Muhammad Nyaulingo kutoka Lindi.
Ilisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa masumbwi kote nchini, na hapa ni mkoani Lindi, mashabiki wakiongozwa na wakina mama wa soko kuu la Sabasaba wanasema ya kwamba wana matarajio makubwa na Tony Rashid wana imani ubingwa utasalia Tanzania, kwani pambano lililopita ni mambo madogo tu yalitokea, lakini kwa sasa wana imani ubingwa ni kwa Tony Rashid.
Kwa Mtanzania mwenzetu, kwanza mchezo wa kwanza naweza nikasema alipoteza kwa mistake au kwa kulizika, kwa kutokana yani kwa kuona kwamba hapa nishamaliza huyu jamaa, nimepiga hii raundi ya mwisho, ashakubali tayari. Kwa hiyo akamisi kidogo, akajikuta anapigwa ngumi, anapoteza pambano. Lakini hili na imani amejipanga zaidi ya mwanzo alivyokajipanga. Kwa hiyo bingwa naamini kabisa 100% unabaki hapa hapa Tanzania.
MC kwanza hawe tu mtulivu, alafu kwenye mechi lazima usome mchezo. Kwa hiyo kusoma mchezo basi utajua mshindi wako, yaani yule mpinzani wako, kwa utajua una control vipi ili upate matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amtilie wepesi, amtie nguvu, hawe na moyo wa imani, basi atashinda.
Kwanza nimtakie kila la heri kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu. La pili, namuomba awe mwangalifu sana anaposimama ndani ya ulingo, awe anajua kwamba yupo na mtu mwenzie. Kwa hiyo awe mwangalifu na atumie miundombinu yote ili ahakikishe anapata ushindi.
Dua za mashabiki wa masumbwi hapa mkoani Lindi wakiongozwa na wakina mama wauza mboga mboga katika soko la Sabasaba ni kuona ubingwa unaenda kwa Tony Rashid. Lengo hasa ni kuendelea kuitangaza Tanzania kwenye michezo yote, iwe ya kabumbu ama masumbwi. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Nikufahamishe kwamba utaweza kushuhudia pambano hilo kupitia Azam Sports 3 kwa kuweza kulipia kisimbuzi chako shilingi 20,000. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Na sasa tuelekee huko Dodoma ambapo timu ya Dodoma Jiji FC imemtangaza Masoud Djuma kuwa kocha mkuu wa timu hiyo akichukua mikoba ya Mbwana Makata ambaye wameachana naye hivi karibuni kufuatia kutokupata matokeo mazuri kwenye mechi za hivi karibuni. George Mbara anakuja na taarifa zaidi.
Siku moja baada ya uongozi wa Dodoma Jiji FC kumpiga kalamu Makata, ndipo katibu mkuu Fortunatus John alijitokeza na kutangaza kocha mpya ambaye atakuwa na kandarasi ya kuinoa timu hiyo hadi mwishoni mwa msimu.
Tumeingia makubaliano mapya na mwalimu Masoud Djuma ambaye ni raia wa Burundi na ameshawasili Dodoma, unaona tuko naye hapa. Kubwa hasa ni kurescue tu situation ya timu ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Kama ambavyo wote ni mashahidi, hatuna matokeo ya kuridhisha. Sasa hali ile inatia wasiwasi kidogo, kuhofia timu inaweza kashuka ama vinginevyo.
Kazi ya Masudi ni kuokoa jahazi la matajiri wa jiji lisiendelee kwenda mrama, na mwenyewe anasema ushirikiano ndio utafanikisha malengo hayo.
Nafikiria sina mambo mengi sana ya kuongea. Wakocha ukianza kuongea sana watu wanakusubiri uwanjani. Tuje tufanye kazi. Ndio kimetuleta, tumetoka kilomita nyingi sana Burundi. Najua kama tutafanya kazi nzuri juu sisi wote tunakuja kusogeza timu ya Dodoma Jiji mbele.
Katibu mkuu anasema kwa sasa wana kazi moja ya kuboresha kila penye dosari ili kurejesha imani kwa mashabiki wao.
Tutaendelea kuangalia maeneo mengine yenye changamoto, kama inahitaji maboresho ama kubadilisha wahusika moja kwa moja, tutafanya hivyo. Nia ni kukidhi kiu au matakwa ya mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla. Tumekuwa tuna deni kubwa sana kutoka kwa mashabiki wetu ambao wamekuwa wakijitolea sana kwa hali na mali.
Dodoma Jiji FC inayomilikiwa na halmashauri ya jiji inatajwa imepitia migogoro mingi, hivyo mkurugenzi Joseph Mafuru anakiri hakuridhishwa na mwenendo huo.
Kuna mvutano kati ya timu kwa maana ya uongozi, benchi la ufundi ambao sasa unaathiri wachezaji. Wadau wanasema mnataka tuwe wangapi ili tujue tuna underperform. Ndio maana tukasema sasa sisi kama management, hebu tujaribu mwalimu mwingine.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold Mathias Wandiba amesema mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC hautakuwa mwepesi, ila watapambana kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michezo yao yote iliyosalia, wakianza na mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC. Wakati Wandiba akiyasema hayo, kwa upande wa Namungo FC wamesema hawana hofu na mchezo huo, kwani wamejiandaa kupata ushindi wakiwa ugenini.
Na sisi kama Geita Gold tumejiandaa vizuri kuelekea mechi yetu ya kesho. Tunajua tunakabiliana na timu ngumu, timu ambayo iko imara Namungo ni timu nzuri. Kwa hiyo naamini kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini sisi kama benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu muhimu ambazo kimsingi zitatusogeza katika nafasi nzuri. Ukiangalia Namungo yuko mbele yetu kwa pointi 3, lakini tunahitaji kushinda mchezo huo. Ukiangalia mechi ya kwanza Geita ilipoteza ugenini na sisi tunahitaji kupata pointi 3 kwao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumejiandaa kuhakikisha kwamba kesho tunapata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Ni mechi ngumu kwa sababu sisi tuko mbele ya Geita kwa pointi 3. Geita yuko nyuma yetu, nyuma ya Mbeya City kidogo, alafu kwetu. Tofauti ni pointi 3. Lakini ugumu wa mchezo ni kwa sababu unaona namna ambavyo Geita wameimarika siku za hivi karibuni, wanapata matokeo. The same applies pia hata kwetu pia. Mwanzoni hatukuwa vizuri sana, lakini katikati tume maintain. So ni mechi ambayo nadhani itaamuliwa na ufundi mwingi zaidi hasa kiwanjani.
Wachezaji wote tupo salama na tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho. Ni mchezo mgumu, lakini sisi kama wachezaji pamoja na makocha tumejiandaa vizuri ili kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
Baada ya sekeseke la mashabiki kulalamikia mfumo wa ukataji wa tiketi kwa njia ya kielektroniki unaoratibiwa na serikali kupitia mfumo wa N-Card, meneja biashara TTCL mikoa ya Geita na Mwanza amezungumzia changamoto zinazojitokeza wakati wa ukataji wa tiketi hizo na kukiri kuwa elimu ndogo ya mfumo kwa mashabiki ndiyo ambayo imekuwa ikichangia.
Swala la N-Card kwa Geita ni mfumo mpya, lakini kwa Tanzania sio mfumo mpya. Kwa hiyo kidogo inahitaji elimu kwa watu wa Geita. Namaanisha kwa sababu mtu haelewi matumizi ya N-Card rasmi. Kwa hiyo elimu ikitolewa kwa watu wa Geita watatambua umuhimu wa kumiliki kadi na what forward itavyoenda kutumika. Na changamoto nyingine naona katika umiliki wa kadi ni watu hawaelewi, wanajua tu hizi kadi ni kwa ajili ya matumizi ya uwanjani peke yake. Hawajui kana kwamba hizi kadi zina matumizi mengi zaidi ya uwanjani. Wengi sana hawatambui kama hizi kadi zinauzwa.
Kocha wa timu za vijana wa Yanga Mwinyi Zahera amekanusha taarifa ilikuwa ikimhusisha na kujiunga na klabu ya Coastal Union yenye maskani yake kule Tanga.
Kuna kitu chochote kenye nalifanya kwa kusema kama niko Coastal Union, unasikia? Niko hapa mazoezini, naendelea na mazoezini na wachezaji hata jana wachezaji wa 17 under 20 walikuwa pale wakaanza kuniuliza, kocha ni kweli na hivi? Nikamwambia bo, hapana, mpaka hivi leo niko hapa na naendelea mazoezi na Yanga. Niko na mkataba na Yanga. Unasikia? Niko na mkataba na Yanga na kocha, unajua mie siwezi jisifia, sababu nikatumia kocha mkubwa kama mie, unasikia, kutoka hivi moja kwa moja haileti picha nzuri kwanza. Unaona? Mtu inafaa ukuwe na confiance. Confiance unapatia viongozi, viongozi wanakupa confiance na wao unawapa confiance, okay? Viongozi wa Yanga kweli walinipa confiance ya mimi kurudia Yanga. Si walinipatia confiance, eh? Ile confiance walinipatia na mimi nafanya warudishie, eh? Na ni hivyo kabisa, confiance ni kusema kama unawezekana hata timu inatoka fasi fulani, wanaweza kuwa nani, okay kocha tuna nani, ni vizuri meila confiance ni kitu ya muhimu duniani kushindia hata pesa. Kweli mambo mingi inaandikwa, wanasema mambo mingi kwa hiyo mimi niko Yanga mpaka leo.
Makala ya Mshikemshike Viwanjani haina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakie usiku mwema.